Binafsi sikudhani kama ingekuwa rahisi kiasi hicho kukupata, ila tunasema kwamba nakupenda.
Kweli.
Yeah.
Sawa. Ukitulia utakula vingi sana, utafaidi.
Kweli. Mbona mimi nishatulia kwako?
Ndio maana nikakwambia hivyo. Unajua mamangu mimi nani? Mamangu mimi ni mtu mkubwa sana.
Anafanya kazi gani?
Tuachane na hayo. Sawa. Nimekuletea ile pesa uliyosema unadaiwa na mama mwenye nyumba.
Kweli?
Ndio.
Asante. Asante sana. Mimi niseme tu kwamba mimi kwako nimefika. Yaani Kigoma mwisho wa reli.
Sawa. Ila nikwambie kitu. Mimi leo siondoki, ninalala hapa hapa.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa. Jisikie uko huru. Jisikie uko nyumbani. Na hapa ni nyumbani kwako. Na natamani sana niweze kupata watoto na wewe, kwa sababu mimi sina mtoto na sina mwanamke zaidi yako wewe.
Kweli. Sawa, nakuelewa.
Asante. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Vidudu unavyosumbua sumbua vipi?
Fresh mambo naenda.
Fresh kama kawaida.
Kawaida.
Bwana hauonekani kabisa Big Daddy sasa hivi, yani umepotea kabisa. Hata rafiki yako pia hutaki kuja kunitembelea. Kwa nini?
Oa. Kuna watu wanasumbua sana vichwa vya watu unajua.
Shida ni nini kwani?
Yaani habari vipi lakini?
Mimi niko fresh. Mambo ya majobu jobu nini? Kulikuwa kuna kazi kazi nazifanya. Eh?
Ah. Oa. Kuna mamba mmoja unajua nimemkopesha bwana nini, nimemuuzia godoro langu. Alafu ananizingua kinyama nyama yani, alafu simuelewi, alafu nikimcheki mtu mwenyewe boya boya tukajaja manyama uzembe mwanangu, alafu ananiletea habari za pigo zake za kishamba shamba.
Sasa kama tayari ushamuuzia unamtafutia nini na wakati ushamuuzia? Umemuuzia?
Changu hajanipa sasa, nimempa hela, amegea hela nusu, bado nusu. Alafu chenga nyingi kama Ronaldo yani, alafu simuelewi anafanya yani pigo gani.
Kwa hiyo mwanangu, na ujanja wako wote na ubaba wako wote, pia kuna mtu pia anakupitisha uchenga kweli? Mwamba. Eh? Big Daddy, big big. Pia kuna mtu pia anakupitisha uchenga chenga kweli?
Oya. Oya, acha tu mwanangu mwenyewe.
Ungempiga kidogo na hizo shoka zako mbili. Hii, hapo angekuogopa.
Wewe mwanangu nakwambiaje, aombe Mungu isikutane naye. Yaani sehemu yoyote ile hata kama ni mbele ya kituo cha polisi nakwambia mimi naishi naye yani vile vile nakwambia.
Kwanza huyo jamani nani?
Boya boya fulani hivi, boya boya fulani na mwenye uzembe hivi, jamaa mmoja tu. Nani huyu? MBONDE.
Kumbe ni MBONDE?
MBONDE mwanangu anazingua kinyama yani unajua godoro langu yani tumeuziana fresh afu kaniambia nipe dakika mbili tatu. Mwanangu.
Eh.
Yeye yani hata simuelewi yeye mara kaingia katoka huko oya. Mimi kama naye yule jamaa MBONDE yani hata kama ni mbele ya kituo cha polisi mwanangu mimi sikio halali yangu ujue.
Baba wewe hapo sio utafungwa. Lakini tatizo kubwa yule jamaa mjanja mjanja. Yule jamaa mjanja mjanja kinyama yani.
Kwa nini?
Juzi mwanangu niko hapa jobu. Ushasikia? Kapita na kisu. Yaani mpaka mwenyewe nikashangaa, huyu ni MBONDE ama? Nikasema huyu jamaa ni hatari. Amepita na kisu. Nikasema huyu jamaa kweli anaweza kutega ndege na akashika. Demu mwenyewe sijui amjua.
Ni mgani huyo?
Demu fulani hivi wa mtoto wa mbunge Somukilua.
Kwa mbunge.
Yeah. Sema mwenyewe huyo fundi wa maadui baba.
Anajichanua.
Oya.
Kudali.
Sikiza mwanangu nikwambie, ushanichefua kwanza.
Ama ushaanza kusikia wivu kisa mwenzako ana demu mzuri.
Oya. Sio mzuri wa nini mwanangu? Jamaa swala kiboya boya au sio? Inawezekana kwamba hela yangu mimi ifanye starehe, hela yangu mimi yani takale bata na mademu wengine afu hela yangu mimi atakunipa. Oya, mimi lala chini mlango ajili ya godoro langu ili mradi mimi fanye mambo yangu afu leta mambo ya kiboya boya.
Ila jamaa kazingua. Kazingua sana yani.
Sikiza nikwambie mwamba, au sio? Kwa jamaa anatafutia kesi moja kubwa sana katika huu mji. Shenola vizuri. Mimi haki ya Mungu ama zake ama zangu mimi nitakuna sasa na MBONDE au sio? Ikiwezekana node mwenyewe pia anabeba vile vile anachangua changua wote maini. Oya. Mimi mtu mbadi mwanangu usinichukulie hivi. Oya, mwambie MBONDE kaya kanyaga. Ni chaka la mamba.
Oya, mwamba mwenye big dad, big big.
Ese vipi?
Fresh blaza kama kawaida.
Sawa.
Samani kidogo. Itaingia sasa hivi hapa, usiwe na wasiwasi. Sasa hivi fundi mwenzangu yule najua hana noma. Sasa hivi hapa anakuja. Pia katoka kumtuma message sasa hivi naamini. Gari sasa hivi nafika. Sasa hivi naingia mwana.
Muda unaenda unajua. Alafu nataka niingie garage nikafanye service.
Samani blaza, samani sana.
Alafu na kitu nataka nikuulize. Wakati nimekaa pale nilikuwa nasikia habari ya sijui mtoto wa mbunge, sijui mtoto wa mbunge.
Kumbe uko pepe unasikiliza?
Mimi nilikuwa nasikiliza, unajua nilivyosikia mwisho mtoto wa mbunge, unajua nikashtuka.
Blaza ni mwamba fulani hivi, mwamba kudariki ni mjanja kinyama. Wenzake madoni kama sisi tunapiga piga kazi kama hivi, yeye kaenda kumchukua mtoto mzuri kama yule pale, afu anauza laini tu. Yaani kwa siku yeye anaingiza buku au buku mbili, sisi tunaingiza hela hela kidogo, afu yeye kaenda kumchukua mtoto mzuri kama yule. Ni mshikaji fulani boya boya hivi anaitwa MBONDE. Ndo anamiliki huyo mtoto.
Sasa unajua nini babu? Wewe unajua unakaa na hela mwenyewe hujui. Sio simaanishi kama umekalia hela, hapana. Hiyo issue sasa hivi iko mtandaoni. Mtoto wa mbunge kapotea. Ukitoa taarifa tu, sikiliza sasa nikwambie, ukitoa taarifa tu, taarifa ile nakula milioni hizi 2.
Acha utani blaza.
Subiri sasa nikwambie. Yaani ukionyesha sehemu alipo mtu akimpata una milioni 5.
Sasa mimi sinajua kila kitu blaza, tuenzetu.
Sasa kuwa mpole, ndio maana ulipokuwa unazungumza pale nikashtuka nikakufuata hapa.
Oya blaza hii. Sasa sikia. Oya, unakaa sana afu unachelewa baba, pesa kama hizo baba.
Namba hiyo hapo.
Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje?
Tulia sasa taratibu, wewe nimekupa namba yangu, fuatilia. Kila kitu niambie.
Blaza nani ni save?
Eh?
Blaza nani?
Wewe save tu blaza blaza.
Blaza tu hivi hivi.
Save blaza.
Basi fresh.
Haya.
Sasa
Sema mpigie simu basi, jamaa yako ananichelewesha, mimi nataka nipigie service unajua.
baba usiwaze sasa hivi. Asianze kuzingua.
Fanya hivyo basi. Ila sasa usimwambie mtu yoyote. Iwe siri yako.
Baba dili kama hilo baba napiga mwenyewe. Oya fanya haraka basi hilo gari la watu ndugu yangu, mbona liko njiani? Basi fresh.
Yaani shoga yangu, huyu mwanaume nimemtumia SMS toka asubuhi. Na hiki kipaka chake kimeamka asubuhi na homa kali hatari.
Kwa nini usingempigia kabisa kuliko kumtumia message na wewe?
Yaani hivi ninavyokuambia nimempigia simu, simu yake haipatikani. Yaani ameamua kunizimia kabisa simu.
Shoga yangu, chukua hatua kali. Ikiwezekana tumfuate huko huko. Haiwezekani wewe uteseke na kipaka chake, yeye alistarehe na malaya zake huko.
Hapo wamesema chambolea shoga yangu. Inabidi tumfuate mwaya.
Yaani hivyo unavyoongea, watakiwa uamke na umbebe mtoto twende. Yaani mbebe huyo mtoto haraka twende huko huko. Maana yapenda mno kujionea, ukiona tu maji wanaume, wewe mwanaume mwenyewe wamuona kabisa hajulikani aenda arudi, akili zake hazimtoshi, zaita zauya.
Sasa mbona anisema tena shoga yangu?
Sio na kusema watoto yake ndo haya, sio sikia la mkuvu nchikaguu. Leo ukione. Yeye mwenyewe mbwa na mtoto wake pia mbwa mpelekee. Wanaume wengine mwaona tu, mkiona tu wanaume amevaa suruali mwaona ni wanaume, twende huko huko.
Wakati nimeenda kuosha gari, Sasa nilivyomaliza narudi niende kuweka kubalance upepo wa matairi. Kuna taarifa ambayo nimeipata kuhusu mwanao.
Yuko salama?
Yupo salama. Kwa jinsi habari niliyokuwa nimeipata yuko salama.
Yuko wapi?
Nimeambiwa kwamba kuna mwanaume yupo naye na ameonekana amepita naye.
Umesemaje?
Ndiyo mama. Hicho nilichokuambia ndicho nilichokipata.
Ni mshenzi nani ambaye kamchukua mwanangu na kwenda kumweka ndani?
Mheshimiwa, hebu kaa basi kwanza. Naomba ukae.
Huyo mwanamume ni nani mwenye uwezo wa kumchukua mtoto wangu ambaye namsomesha kwa gharama, leo yeye amchukue na kwenda kumfungia ndani?
Kwa kitu ambacho ninachokuomba mama, hilo swala wala lisikupe pressure. Mimi nimeshaanza kulifuatilia na nimeshaanza kuweka baadhi ya vijana wa watu wanalifuatilia. Kwa hiyo kuwa na amani mamangu.
Nawezaje kuwa na amani? Hivi kweli naweza kuwa na amani kabisa?
Mheshimiwa mbunge, kikubwa kwamba kujua kwamba mwanao yuko salama. Hilo ni jambo la kwanza la kumshukuru Mungu.
Huyo mwanamume ni nani kwanza? Na anashughulika na nini?
Huyo kijana bado sijamfahamu jina lake na wala sijajua anajihusisha na nini, lakini naamini nitapata jina lake kwa sababu watu ambao nimewaweka watalifuatilia hilo swala.
Hapana. Ni vizuri tufuatane wote. Namhitaji mwanangu na namhitaji na huyo mshenzi aliyemfungia mwanangu.
Mheshimiwa, unajua kwa hali ya sasa hivi jinsi ulivyokuwa uko nayo, inakuwa sio vizuri kuonekana huko mitaani ukiwa unafanya mambo kama hayo. Mimi nakuomba, na unavyojua kabisa mwakani tuna uchaguzi, utakuwa umempa mbinu kubwa sana mpinzani mwenzio, atakuchafua kwa hili. Kwa hiyo naomba niachie mimi hii kazi, nitaifuatilia.
Huyu mtoto amenifedhehesha sana. Na atakaporudi hapa nyumbani hana nafasi tena kuendelea kuwepo. Arudi masomoni. Vinginevyo ataishusha hadhi yangu.
Ni kweli mheshimiwa, kikubwa ni kukaa naye tu. Ni mtu mzima ambaye anajielewa, ongea naye atakuelewa. Basi mama, mimi wacha nikaendelee na majukumu basi.
Utachukua muda gani kumpata mwanangu?
Sitachukua muda mrefu kwa sababu watu ambao nimewaacha na waamini watanifanyia kazi yangu vizuri. Kwa hiyo mheshimiwa, kuwa na amani,
Huyo mpuuzi unahakikisha anaenda kuadabishwa na huyo mshenzi mwingine unamrudisha hapa nyumbani.
nitalifanyia kazi mheshimiwa.
Ni amri.
Nakuelewa.
Wewe wewe wewe.
Big Daddy. Yo, my man.
Wewe ulijua tutakutana au vipi? Eh? Nige pesa yangu, vinginevyo nitakuganisha mapafu. Sawa, nipe changu.
Big Daddy, hebu shusha kwanza munkari. Pesa yako ipo magetoni, umeelewa? Kuna mishe moja naenda kuifukuzia sasa hivi. Ni muhimu kishenzi yani brother. Kwa hiyo niache nenda kaifukuzie, alafu kimazingira mimi nitakupatia pesa yako mida mida nakuletea.
Oya, oya. Usifanye mimi mbilimbi nikidondoka na pasuka au sio? Tusikilize vizuri. Yaani mguu wako, mguu wangu. Nyayo zako, nyayo zangu. Nataka chambi chambi yangu, sawa? Nilikuuzia godoro nimgee hela nusu. Wewe utegemea vipi? Mi boya au sio? Unachukua mi boya? Mi folena? Oya, sikilize, huo mwili tu, huo mkate tu blaza, sawa?
Ndiyo.
Naweza nikotoboa toboa wewe, oya. Mi jela mwanako nina ghetto, sawa? Oya, nipe hela yangu. Nisikie eh? Au usifanye mi boya, sawa? Unipe hela yangu ama sivyo nakuganyisha mkono kule, sikio kule, jino kule, au sio? Mimi mwenyewe oya, na gazabu na wewe mwanangu mkuzia hani godoro langu mgea ni hela nusu. Wewe ulinichukuliaje kwani? Boya.
Hapana.
Sasa ulinichukuliaje? Kwa mwanangu mimi mwenyewe yani mimi nina ghetto jela, alafu mwanangu mimi usiniambie kitu mwanangu, alafu serikali yenyewe mimi naimudu vile vile. Yani nitakutoboa toboa mwanangu kufanyika kama mbilimbi mbovu hapa. Au unasemaje mwanangu? Tukuganyishe.
Hapana Big Daddy. Sasa sikiza Big Daddy, umeelewa? Yaani Ivan, mimi nipe dakika hizi tu mbili, kuna jambo nakulipiganisha sasa hivi. Chapa, mimi pesa yako nakuletea kamkubwa. Yaani mimi nakuletea, mimi saluti kubwa.
Wewe. Ama sasa kuniambia sisi uniletee hela hapa mguu kwa mguu au sio? Oya, usilete mimi mwenyewe vampire kisha oya, tangata pua hiyo. Au unanichukuliaje mwanangu? Unanichukuliaje?
Leta pesa yako.
Oya, oya. Dakika mbili vipi? Unanichukulia mimi folena? Wewe mwanangu wewe, mimi kama zombi mwanangu shakula pua za watu kishenzi kwa Marekani unanichukuliaje mwanangu? Ah, tena kanipe langu, tembea mbele huko.
Poa Big Daddy, fresh.
Umemwona MBONDE? Yaani amejua fika kuwa nitakuja hapa. Ameondoka. Hivi huyu mwanaume sijui ana akili gani jamani? Ila hata hajanikomoa. Najua funguo anapoiweka.
Kama hujafungua ndio umefika, lakini nilikwambia mapema mimi kwamba mimi siku ya kwanza nilishatoboa kabisa zaita zawia. Mwanaume ajielewi, ajui aenda au arudi.
Wewe. Achia basi, kwa lazima. Suma. Hala hala nakwambia tena, hala hala na geto langu. Hala hala na chumba changu. Ni marufuku, kwa lazima.
Leo nimekuletea hiki kipaka chako. Nimechoka, nimechoka, nimekwambia eh. Hivi SMS zangu hujaziona? SMS zangu hujaziona mbwa wewe?
Mwanangu, kipaka changu nakupenda. Sasa nisikilize wewe mama paka. Tena usikilize kwa makini. Sikilizia mitikeli yangu na mitikasi yangu ikikaa sawa. Mimi pesa nitakupatia umpeleke mtoto kwenye matibabu. Si mazoea mazoea na kwangu ni marufuku. Kwa lazima uje kwangu bwana.
Ha?
Yaani ama kweli wewe ni Zaita Zawia. Shemeji, una roho mbaya kama kaburi, maana kaburi halimsaidii mtu mpaka siku ya kufa. Ina maana unakaza na kumkazia hata mtoto wako. Hey. Hey. Mkiambiwa mtafute wanaume na nyinyi mjiangalie.
Kwa hiyo umeamua kuleta watu nyumbani kwangu, si ndio?
Kwa hiyo ulitaka nikuletee nani? Ulitaka nikuletee wanyama hapa ndani au?
Labda mletie pundamilia.
Ha?
Sasa nisikilize. Tena usikize kwa makini. Ni marufuku kuingia mambo yangu na Suma. Ndina. Tena unisikize kwa makini.
Kidole na macho.
Na nakwambia kabisa. Pilipili usoila, wewe inakuashia nini?
Sasa nakwambia ni marufuku kuingilia mambo yangu na Suma. La sivyo nitakutoboa.
Kidole na macho bwana. Kidole na macho. Umetoboa wangapi?
Au sio? Eh. Oa Big Daddy, oa kamkubwa.
Oya. Oya.
Watawanya wa malaya kasoro tu mwanangu. Si unaelewa? Afu nikupatie pesa yako.
Malaya.
Eh, malaya.
Oya nyie kuku. Tembeni na Yesu kwa mimi sura yenu. Stop kwa haraka.
Oa Big Daddy utembezee.
Oya.
Nakwambia hivi, tutarudi na tutakuonyesha leo.
Big Daddy kamaliza nao, Big Daddy kamaliza nao kabisa. Big Daddy maliza nao kabisa. Big Daddy fresh, fresh, ngombe na fresh. Subiri hapo pesa yako nakuletea. Relax.
Oya daka vizuri. Ingia na mlango huo.
Oya Bigi. Oya subiri hapo mwanangu. Kama kawaida.
Shwari vipi?
Mambo vipi?
Dua.
Big Big Daddy.
Niambie Kinelo.
Fresh mwanangu, yuko pana kutafuta pia.
Ha?
Sasa unamwona yule mshikaji pale?
Ya, nimemwona mwamba.
Umemwona vizuri?
Fresh yani.
Unakumbuka ile shule kuambiaga kuhusu mtoto wa mbunge asubuhi?
Ya, nakumbuka mwanangu.
Unakumbuka fresh?
Fresh.
Sasa baba, kumbe ile ni dili. Dili? Tena dili mbichi.
Dili kivipi sasa Kinelo?
Baba, kumbe yule mtoto baba anatafutwa. Baba mpaka kwenye vyombo vya habari pia. Vinamtangaza yeye tu.
Sasa dili yani siko wapi hapa Kinelo?
Sasa nisikilize basi kwa makini. Sijui unanisikiliza? Hebu unanisikiliza vizuri? Namaanisha habari tu. Milioni hizi.
Milioni 2.
Unaona vizuri?
Milioni 2.
Niambie sasa, tukishamuona mtoto mwenyewe tukimpeleka kwa mwenyewe shilingi ngapi?
Nipange.
Unaiona hii? Unaiona vizuri?
M5.
Hapo je, tunafanyaje sasa? 2, mshikaji wangu pale milioni 2, mimi nilopewa mpango mzima milioni 2. Unasemaje hapo?
Oya, wadogo. Unanichukuliaje mimi Kinelo? Oya, mimi sikula milioni 1 sawa? Hapo tunapiga tu tumeni watu wawili. Yule jamaa tunamweka kushoto au sio? 2.5 2.5 kishefa mjini hapo tunaishi watu wawili tubee. Nasemaje? Yule jamaa tunachana naye. 2.5 2.5 kishefa mjini tunaishi hapo, nasemaje?
Sasa mbona Big Daddy babu atakuparamia gari kwa mbele, utagongwa mshikaji wangu, utagongwa. Usifanye hivyo.
Matusi haya.
Sio kama nakufanyia matusi, namaanisha utagongwa na gari. Sikiliza nikwambie. Yule ndo mwenye mchongo wote. Siwezi nikamkata yule mshikaji nikakubalia wewe. Baba, ili dili limeshakuwa. Pita kushoto, mimi napita wewe nipotezee.
Baridi mwanangu.
Fresh, tembea, niache na mishe yangu, mimi mpige pesa.
Oya dogo, usiniletee kama hizo.
Wa blaza, twenzetu nishaanza kwenye korofi.
Boya nini?
Twenzetu blaza.
Sasa kinachokuchekesha nini?
Wewe kufa. Umeliona panga lile? Kwani sicheke? Maana mmekuja mmeponea kwenye tundu ya sindano. Kituo hapa. Acha niache.
Ila sema nini shoga yangu unakimbia. Yaani wewe ndio mimi nimekuwa wa mwisho, wewe ndio umekuwa wa mbele.
Sasa umebeba kipaka chako mgongoni huko.
Ila shoga sitokubali. Yaani nakwambia nitamkomesha. Mimi wa kuniita malaya kisa kipaka chake nitamkomesha nakwambia.
Na wewe upunguze, umezidi. Wamuona kabisa mwanaume suruali, ana kazi yote ya maana. Msajili laini yeye mwanaume.
Sasa mwanzo niliyajua hayo, niliyajua, ningejua ningemzalia.
Kwa hiyo alikwambia anafanya kazi ofisini, ulivyompata nakwambia miguu hii. Mmoja mashariki, mmoja magharibi. Kitu kimeingia kijipaka hicho sasa kusumbua kichwa. Sasa ndo ujue. Lakini
Sasa shoga yangu mbona unaninanga? Kama unaninanga watu wote wajue, sasa watu wote wajue.
shoga yangu usijali. Ila nikwambie nimepata kitu.
Vijana siku hizi bwana wamekaa washenzi washenzi tu. Yaani kila siku nakanyagia mtu mmoja, kila siku nakanyagia mtu mmoja. Yaani ukishakaa kwa nyumba ya mwenzako inatakiwa kodi ya nyumba iwe ya kwanza. Lakini mtu anakaa anajisahau, kaa alijenga naye vile. Hodi we kijana. Yaani akishajua ninakuja tu basi anaanza kujificha. Muangalie vile vijana wengine bwana, mtu akianza kuomba chumba anakuja mikono nyuma kwa heshima na taadhima. Akishapata chumba tu basi haonekani. Anakuwa yeye ndio mwenye nyumba, utafikiria nilijenga naye, utafikiria kaniletea tofali au mchanga. Sijui niwaelewe vipi. Wanajiachia. Mimi napata shida na mawazo, silali nikijua nyumba yangu kama kuna ukarabati nitengeneze, lakini wao wanajiachia tu. Eti mama, yuko wapi mwenzio wa chumba hiki?
Mwenzangu? Hi, we mama vipi? Kwani hapo umetakisiki? Hata salamu hujatoa. Waungwana wakikutana husalimiana. Umenikuta hapo umepita, uliza mlango, uliza hilo bomba hapo, litakujibu.
Kwani salamu shibe? We nawe tangu umefadhiliwa basi wajishauka, washoboka mtindo mmoja.
Nimefadhiliwa.
Yaani kwa kuuliza imekuwa kosa, yaani ingekuwa mke ingekuwaje? Ungeshiba.
Mama we, nimefadhiliwa, sijafadhiliwa, hayakuhusu. Kuna siku washakucheleweshea kodi yako? Mume wangu aje kulipa kwa wakati? Mama, usimtafute. Uliza bomba, uliza mlango, gonga mpaka upasuke.
Watoto wa siku hizi nao wamepurwa nyuso kaa tumbili wa vichakani. Muangalie vile. Kukuuliza tu, kujibu, yani ni jibu moja tu, yupo hayupo basi. Au mambo mengine yanakujaje?
Si umenipita mama? Nikujibu hiyo vipi?
Kwani mwanadamu akosei? Huyu vipi?
Uliza mlango, uliza bomba.
Huyu mtoto naye ovyo. Kumbe ndivyo ulivyo, ukapendeza sura lakini roho yako imejaa kiza. Muangalie vile. Na wewe pia bahati yako mwatoa kwa wakati, ungekuwa ushapaondoka hapo. Tizame vile.
Wala sikujibu.
Sura nzuri lakini roho mbaya.
Bibi wewe, hebu sitafashi saa hizi, mimi na kazi zangu mimi nishachelewa. Mama ingine bwana.
Shoga yangu mimi hizi process mimi siziwezi. Yaani sijui niende kwa mwenyekiti, sijui niende kuleta barua ya samasi, sijui niende kwa nani, si mimi ya nini? Muda wote huo napoteza barabarani tu kumaliza viatu vyangu. Kwa shilingi ngapi nitakazozipata?
Mambo kusumbuana vichwa pia.
Sikiliza. Mimi siwezi kabisa. Yaani ninachotaka hata nikienda huko si kwa mwenyekiti, sijui ustawi wa jamii, nitaletewa 200 tu, mimi nisaidia nini?
Yaani nakwambia hivi, yote wachana nayo. Mpango niliokuambia ule ule upo. Hizi habari nyingine hizi.
Ndugu yangu mimi na vipengele. Kipengele cha kwanza, mama mwenye nyumba wangu anadai pesa yake. Kwa hapa na shida ya 200,000 ndugu yangu. Sasa 200,000 hapa nikamlipe pesa yake afu nataka nihame. Yaani namlipa 100,000 yake na 10 na bakiza 90,000, 90,000 unaenda kutafuta hata chumba cha shilingi 30,000 30. Napanga hata miezi mitatu. Simenielewa? Kwa hiyo sikuficha, yani hapa nilipo ni siko poa kabisa.
Okay. Lakini ndugu yangu kiukweli leo umekuja na mguu mbaya. Yaani hapa jana tu ndo nimeagiza mzigo ambao nimelipia, nimetuma hela mpaka sasa hivi bado nadaiwa. Hapa nilipo, nipo mimi na vifaa vyangu tu hapa.
Sina hata shilingi 100. Mpaka nawaza sijui nikusaidieje ndugu yangu.
Kwa hiyo hakuna namna yote ya kuweza kunisaidia.
Yaani hapa mtu ninayemtegemea jana ndo kaniongezea shilingi 300,000 ili niweze kuagiza mzigo wangu ambao upo unakuja. Kwa hiyo ni ngumu sana tena sasa hivi nimrudie kwamba nipe 200,000. Ni ngumu sana. Kwa hiyo kiukweli labda jaribu sehemu nyingine, hatuwezi kufanana wote kwa wakati mmoja.
Basi sawa, kama utakuwa labda umepata issue yoyote hata mchana, jioni, usisite basi kwa ajili ya kuweza kunisaidia jambo.
Tuombe Mungu.
Basi shukrani sana.
Ikipatikana mimi nitakusemesha.
Asante.
Karibu sana.
Hapo.
Haina noma.
Nini hujaniona au?
Shamo.
Kwa upate yako. Unajizungusha nini hapa?
Asa unaona ndo nipo nalirekebisha, ziko hatua la mwisho mwisho ndo inakaribia kukamilika.
Na mwezi wangapi sasa ile kabati langu hujaniletea? Karibuni miezi mitatu sasa.
Kiukweli mama, hii kabati yako naitengeneza kwa ubora wa hali ya juu. Ndio maana unaona imechukua muda kidogo kukamilika. Lakini siku mbili tu hii inakuwa imekamilika.
Tuachane, sitaki michosho yako hapo. Sicho kilichonileta hapa. Mimi naomba uchukue bisibisi na nyundo twende ukanivunjie chumba cha mpangaji wangu, ananisumbua.
Lakini yeye ana taarifa kwamba tunavunja pale.
Hayakuhusu. Kwa sababu ile nyumba sijajenga naye.
Lakini mama, taratibu za serikali hata kama yeye hayupo sasa, basi hata mjumbe, mwenyekiti wawepo, kwa sababu baadaye inaweza ikatuletea matatizo.
Baba, serikali haijaniletea tofali wala msumari wala bati wala mchanga wala kokoto. Twende ukavunje chumba cha mpangaji, full stop.
Kwa hiyo mimi nikivunja wewe unaniachaje sasa mama?
Na kuachaje kivipi? Hayo na kudai tu sijakuacha, watakaye kuacha kuvunja chumba. Twende zetu bwana, usiletee usumbufu.
Basi sawa mama. Tunaweza kwenda.
Ongoza huko. Ongoza twende.
Sawa.
Wajichangamsha kwa utapeli, muangalie vile.
Kwa hiyo huko tunapoenda unapafahamu. Yaani sisi tulikuwa tunazunguka tena lakini.
Uhakika Wewe usio na wasiwasi blaza. Mbona kila kitu uhakika. Afu ngoja kwanza blaza, sikiliza nikwambie. Hivi uliniambia ni shilingi ngapi vile?
Nikwambia milioni 5.
Sasa hapo mimi nilitaka nijue vizuri. Sikiliza nikwambie. Kwenye milioni 5 sasa hivi nimeshabadilisha bwana. Maana naona sasa hivi nazunguka sana, alafu issue yote naijua mimi. Mimi nachukua milioni hizi, wewe unakula 2. Vipi hapo?
Sawa, twende.
Fresh. Mambo pole pole. Twende. Tuze tu blaza.
Mheshimiwa Mbunge, mimi ndo askari ambaye nimefungua faili la kesi ya mwanao juu ya upoteaji wake.
Sasa
Kwa nataka kujua kwamba amepotea siku gani na majira gani na alitoka na nani.
tena afadhali baba umekuja, na nashukuru ya kwamba wewe ndo mpelelezi wa kesi ya mwanangu, lakini nataka kukuambia kuwa huyu binti hajapotea.
Hajapotea? Unamaanisha nini?
Ili ni lazimu nifungue faili kutokana na siku nzima hakuweza kuonekana wala kurudi usiku wote. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kufanya hivyo, lakini habari zilizonikuta ni kwamba huyu binti yuko kwa mwanaume,
Umepewa taarifa na nani?
dereva wangu.
Sasa nitahakiki vipi kama kweli hajapotea?
Dereva wangu yuko anamfuatilia huyo kijana ambaye kamfungia mwanangu. Kwa hiyo kwa ushirikiano zaidi nikupatie namba za dereva wangu ili muweze kumsaka huyu kijana na sheria kali ichukuliwe dhidi yake.
Yaani sawa. Cha kwanza kwamba tuombe Mungu kwanza apatikane. Alafu ikigundulika kama ana makosa aliyokuwa naye, basi sheria itafuata mkondo wake. Hilo kwanza sio na wasiwasi, ila ninachoomba ni ushirikiano kupata namba hiyo dereva wako ili tuweze kulifanyia kazi.
Yaani akikamatwa, naomba achukuliwe hatua kali.
Hatufanyi kazi kwa sababu ya mbunge, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya nchi. Kwa hiyo kama ana makosa, sheria itafuata mkondo wake. Ninachoomba kwa sasa ni kupatikana kwa mtoto wako.
Ni kweli hakuna sheria ya mtu, ila sheria ipo kisheria. Unajua na mimi ni mwanadamu na uchungu wa mtoto. Ni kweli, nimekuelewa.
Basi ninachoomba.
06.
Fundi, nakufuata wewe.
Mama shamo.
Marahaba baba, nakuja ofisini kwako. Fundi waenda wapi?
Hapa.
Nakufuata ofisini kwako. Nafuata stuli zangu na meza yangu.
Sawa mama, ziko tayari. Yaani nikitoka huku ni kuzipiga vanish tu nakuletea. Kama masaa haya mawili mimi nakupigia simu na kuja kuzichukua hapa. Kuna kazi naenda kuifanya mara moja ya mama.
Uko sahihi kweli?
Niko sahihi kabisa.
Yaani kama usiponiletea hizo meza zangu masaa haya unayoongea na stuli zangu, uhakikishe kwamba nakuja ofisini kwako kuhamisha ofisi yako yote.
Ah, mama.
Umeshanielewa?
Nimekuelewa mama, na
Maana wewe umekuwa tapeli sana.
vifaa vyako viko tayari, ila tu masaa mawili nipe. Sichelewi kurudi, afu mimi nakupigia simu.
Sasa mimi nakupa hayo masaa uliyosema mwenyewe kwa kauli yako. Yakipita, ujue kwamba mimi nakuja kuhamisha ofisi yako yote.
Usifike huko mama. Viko tayari kabisa. Sema nilikuwa sijakupigia kwa leo maana nilitaka nivivanishi afu ndo nikuletee au nikupigie uje uvichukue.
Mimi nishakuelewa.
Sawa mama.
Yaani hata huyu pia anakudai. Dada unamdai huyu?
Namdai.
Hata mimi namdai, lakini ana kazi yangu kidogo naomba kanifanyie. Angalau hata nusu saa afu atarudi.
Sawa, nishamuelewa.
Fundi wadaiwa kila kona. Haya twende zetu.
Ah, ni wateja tu mama.
Fundi tapeli sana huyu.
Ah,
Sio utakuwa mteja bure.
basi twende mama.
Twende zetu.
Sikiliza nikwambie mwanaume, nimechoka kukulelea. Yaani mimi naacha mambo yangu ya msingi na kulelea hiki kipaka chako kumgongoni, alafu matumizi yenyewe hauleti nyumbani. Tena nimechoka. We mtu gani usijua sisi tunakula nini wala tunavaa nini? Sikiliza nikwambie, nimechoka, nimechoka.
Sikiliza nikwambie shoga yangu, wewe minyana naye nini? Mpe kipaka chake tuondoke.
Alafu wewe mambo haya hayakuhusu kabisa, nishakwambia.
Yanamuhusu, yanamuhusu.
Mambo hayakuhusu kabisa, mambo kuingia mambo yangu mimi hayakuhusu unajua. Nishakuelekeza.
Sikiliza, nimechoka baba. Mwanao huyu hapa. Naondoka.
Suma.
Sitaki cha suma wala cha nini.
Suma mtoto au lakini unajua.
Ana nini? Ulondo unajua kama ni mtoto.
Mimi kuna mitikasi yangu haijakaa tu sawa, mimi naweza kupatia pesa kila kitu kinachofanya. Niache basi kuna vitu vihangaikie niweke sawa sasa hivi.
Kwa hiyo ulivyokuwa unatia mimba ulikuwa unakenua mwenyewe ukujua matunzo. Sikiliza kwa makini. Mwanao huyu, mwanangu huyu ndio babako, mtaanza mimi malaya.
Wakumbuka alikwambiaje? Sasa malaya utabaki na malaya mwenzio.
Upo. Tuondoke. Kwa hiyo mwanao huyu.
Big Daddy.
Vipi mwamba? Fresh.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida mambo yanaenda?
Fresh.
Nakuomba mara moja si.
Ah.
Yaani hapa unaenda wapi?
Nisubiri kidogo niongee naongea na rafiki yangu hapa.
Kwa maana unanitoroka, si ndio?
Hapana, huyu ni fundi mwenzangu.
Tumetoka kazini kwako vizuri, twende nyumbani kwangu kamvunjie mlango. Sasa hivi naona unakonyezana na yule mwenzako ulipate kuondoka unikimbie, si ndio?
Hapana, haina tatizo. Naongea naye tu mara moja hapa tunaye.
Ujue nitakupigia mwizi.
Basi kama uniamini wewe nishikie vifaa vyangu.
Sitaki, nenda, nakupa dakika moja.
Ah, sawa.
Oya.
Kama kawaida.
Nimekusaka kama shilingi ya Nyerere mwanangu, yani kama bazari la mentali kukukuta hapa mwanangu.
Ah, si ungeibuka maskani pale.
Oya, tusipoteze muda. Oya mwanangu we.
Oi.
Kuna bonge la mchongo la milioni 5.
Acha basi wewe. Leta mchongo. Mchongo gani huo mwanangu?
Oya, kuna dili la milioni 5, yani chap kwa haraka. Yani kama kaibiwa mwizi vile mwanangu mwenyewe sikufichwa wala nini. Oya, sio nikupangilie madini au sio? Kuna mtoto wa mbunge inasemekana kapotea. Lakini kuna msela nya mwanangu, msela mavi kumbe kamfikia ndichi mwanangu, yani kamfikia, yani afu ndo kama vile wenyewe anamtafuta wamuone, lakini kuna tetesi nilizipata. Kwa hiyo masikio yangu si unajua kama antena mwanangu ile kutega tega hivi mwanangu, nikapata tetesi mwanangu, nikasema yes, kitu buba hili hapa kitu kimekuja. Oya. Nikasema hapa mwanangu hamna issue hapa, hapa cha msingi tukumfuatia dogo pale gereji yule. Yaani ndio kila kitu yani mwanangu. 250 250, maisha yanasonga mbele mwanangu kama gwaride.
Ebu subiri kwanza. Mchongo unatuhitaji tufanye nini?
Oya, ukitoa taarifa milioni 3. Au sio? Akikamatisha kabisa milioni 5.
We.
Oya, sio poa mwanangu, bonge la dili.
Sasa tunasubiri nini hapa?
Mimi nakufuata wewe.
Sikia.
Oya.
Hapa kuna bi mkubwa huyu. Kanikurupua kijiweni kinoma, yani kwamba niende kumfanyia kazi yake kidogo. Sasa ngoja nimpangilie hapa, mimi namkacha hapa.
Hapa hapa.
Alafu tunashughulikia hili dili.
Faster basi.
Au sio?
Chap kwa haraka.
Mimi namwaga hivi.
Baridi.
Fresh. Ah. Samahani mama. Hapa tumepata msiba. Fundi mwenzetu amefiwa na mazishi ni saa 7. Kwa hiyo sasa hivi inabidi, si unajua ninyi hamlazi. Hapa inabidi tuwai, fresh tunaenda.
Kwa maana ndivyo vile umekwenda kupanga ili unidanganye, si ndio?
Asi kwamba nimeenda kupanga, huu ni msiba mama, msiba hauna taarifa.
Mimi na maiti ni wapi kwa wapi? Inanihusu nini maiti yako wewe? Kwa maana unathamini maiti kuliko kazi yangu na pesa ushakula, si ndio?
Ah, mama, ule ni msiba. Yule tayari inabidi astiliwe. Hata mimi nikifa sitastiliwa.
Baba, hainihusu habari ya maiti na mimi hainihusu kabisa. Mimi nataka kazi yangu na kuruhusu nenda, lakini usichelewe. Lakini mpaka saa 9 hujafika utanitambua. Nitakufuata huko.
Nakuwepo tu mama.
Sawa.
Oya, hatuzetu.
Oya. Au sio?
Fresh.
Fika.
Ablaza, mimi naona nimezunguka sana. Ushasikia? Nimezunguka ya kutosha. Mara ya kwanza umeniambia kutoa taarifa tu milioni 2. Nimeshatoa taarifa kwako. Ushasikia? Kwa hiyo mpaka sasa hivi naamini ile imeongezeka. Mimi bwana, mimi siwezi kufanya kazi mpaka uniambie milioni 4. Mimi nataka milioni 4. Namaanisha unapiga moja, mimi napiga za kwangu 4 fresh. Shachoka.
Kwa hiyo shida ndio hiyo.
Fresh yani ndio hivyo, hiyo ndio shida yangu.
Tuendelee na safari.
Zetu.
Huyu hapo nampenda.
Wewe Kivumbi.
Ah.
Ya, mimi naondoka.
Ya.
Leo na kuondoka, nimechoka sana. Muona ule mzigo pale?
Ndio.
Haujalipiwa. Mwenyewe akija akulipe hela, sawa?
Hapo fresh.
Na bosi akija mwambie nimechoka, naenda kupumzika. Si unanielewa?
Hapo sasa.
Si unaona muda wenyewe umeenda?
Eh, ndio.
Muda umeenda sana. Umesikia?
Ya.
So muda wenyewe umeenda. Acha mimi niende nikapumzike. Akija utamwambia nimeondoka, sawa?
Ndio.
Uzingatie basi hiyo hela.
Okay, sawa.
Haya basi ngoja.
Vipi? Hauna buku hapo?
Sina buku.
Hamsini.
Nawaza tu kwenda kuvuta fegi.
Unajua nini? Poa. Fresh mimi nipo.
Haya basi zingatia mazingira.
Umekumbuka kuziba switch kubwa kule.
Kila kitu nimekiachani, kila kitu kiko sawa.
Ah, okay, basi poa.
Basi utazingatia mazingira, tunaelewa tena.
Poa fresh.
Haya, hamna noma. Kwaheri.
Nakubali.
Haya.
Bimdada huyo. Haki ya Mungu jamani. Dunia ina mambo. Haya.
Toka, toka. Jirani kwema?
Kwema kama si kwema jirani. Nimesusiwa mtoto.
Yaani nyie wanaume ndivyo mlivyo. Hiyo ni haki yako. Hivi unafikiria kama upeleke matumizi, yule binti wa watu matumizi atapata wapi ya kumhudumia mwanao wewe? Hilo ndo liletafuta.
Ni sawa, lakini nilikuwa nakumbuka na mwanangu dakika 5 au 15. Kuna mitikasi nataka nikaifanye chapo afu narudi namchukua mwanangu.
Si umeona begi jirani? Nisingekukatalia. Nimepigiwa simu kijijini huko kibanda kwetu huko. Kuna msiba, ndio naelekea huko sasa hivi.
Nimepata msiba.
Msiba.
Pole.
Yaani kwa hilo utanisamea jirani yangu.
Halo? Afadhali nimekupata mshenzi wewe, mbwa koko wewe. Wasemaje? Matusi ya nini vipi? Siku zote ulikuwa wapi? Juzi nimehangaika wewe mpaka jasho ya meno yanitoka. Kila kona nakutafuta wewe. Maana yake ni nini? Kama nakuchumbia bwana. Na nikifika hapo hupo umefunga tena kwa kabanda kako, nitaivunja japokuwa ni nyumba ni ya kwangu. Nitavunja mlango alafu nitaingia, nitakusanya kila kitu. Shida yako sikulala humo ndani. Nitakuachia sasa chumba, vitu vyako mimi nitaondoa. Ah, mimi maskini eh? Tajiri ni wewe ulionisaidia miti na kokoto eh? We mbwa nini?
Wewe sijui mazoea kulala kwenye kirago. Nakuja. Unasumbua. Siku ulivyoanza kuja kuomba chumba na kuambia mikono nyuma heshima zote, nikasema kweli hapa mmepata mpangaji. Lakini umeshaweza kukaa mule ndani mnakustiri, wanaambia wenye nyumba maskini. Baba yako ndio tajiri maana kakuachia gorofa, pumbavu wewe. Afadhali nipe hela yangu, nimechoka. Kila siku mtu mmoja, kila siku mtu mmoja. Kijana huyu wala hasikutegemea, kijana mtanashati vizuri, sura yapendeza, lakini tapeli kama huyo hapatikani. Njoo chukua hela yako, mwenye nyumba masikini. Masikini, tajiri mbabako.
Kichiki tunapiga hela mwanangu mwenyewe. Si unajua?
Au sio?
Mwenyewe si unakubali.
Hello babe. Leo nimejiandaa kwa ajili yako.
Kweli uko serious kweli?
Ningependa uje nyumbani.
Wacha we. Sikia, fanya hivi. Yaani dakika mbili nyingi mimi nafika hapa.
Okay, poa. Aya.
Oe mwanangu we.
Oya.
Hapa mwanangu mbuzi kashafia kwa muuza supu. Kwa hiyo sasa hivi inabidi niende nikampetipeti mara vidai kama yote nini. Hata hii tukienda kutafuta pesa bado tutarudi kununua mapenzi.
Hivi unajielewa vizuri? Hivi mwanangu mchongo mkubwa kama huo ni zote mchongo kwa sababu ya mwanamke tu mwanangu. Mapenzi bila pesa ni sana mpenzi mtazamaji. Upo. Piga dili tupate mchongo, mwanamke atakuja tu.
Sikia, kwani wewe unatafuta pesa kwa ajili ya nini? Unatafuta pesa unaipeleka kwenye mapenzi. Sasa yamekuja yenyewe. Mimi ni nani? Je, natafuta pesa za nini tena?
Yaani mimi nilijua na bonge la msela, nilijua na bonge la mwana, kumbe mwanangu kitumbua kimejaa mafuta matupu.
Hapa hakuna msela hapa wewe.
Oya sikiliza, kama dili umelishindwa, bwana tafuta mtu mwingine. Unaelewa vizuri?
Unajua nini Big Daddy? Simba mwenyewe ni mkali kichizi lakini anazaa. Alafu leo huyu unaniambia hizo. Wewe kapambane na hela zako, mimi naenda kumridhisha mtoto. Marabidabi kama yote, mapenzi nini au sio? Weka tano hapo.
Chana mimi kwanza tano za nini?
Mimi lazima nikamridhishe mtoto, siwezi kumwangusha hata siku hii. Pesa zenyewe tunatafuta kwa ajili ya wale. Pesa tunatafuta ili tuwaridhishe. Leo hii yupo ndani ananitafuta, au sio?
Wachala mimi.
Haina noma mwanangu.
Oya.
Niaje?
Oya, ngoja mzee baba.
Fresh mambo.
Fresh mwanangu.
Au sio?
Da. Nilikuwa nahitaji energy mzee.
Energy.
Si unajua jua kali. Njia baridi mzee.
Hapo.